Tutegemee mpira aidha au matokeo moja
J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ni kweli kwamba bado hatujakaa vizuri kwa sababu namna ambavyo wiki iliyopita kwenda.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Nyumbani kuwa na uchache wa mashabiki kwa kiasi hiki, wito wako kwa mashabiki ni nini? Wanaonekana kama mashabiki hao wamekata tamaa zaidi.
Nataka niwatie moyo wanamichezo wote Tanzania, wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Taifa Stars na timu zetu nyingine, Twiga Stars, Tanzanite, michezo yote, wasiwe wanakatishwa tamaa na matokeo. Ukiwa mwanamichezo lazima ukubali matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Timu ikifungwa ama ikidraw, uishi kuwa mwanamichezo, unabakia kuwa mwanamichezo. Timu ikishinda unakuwa mwanamichezo, na timu ikifungwa unakuwa mwanamichezo, kwa sababu kumbuka, unapokuwa umefunga kuna wanamichezo wenzako wanakuwa wamefungwa. Unapokuwa umedraw kuna wanamichezo wenzako na wenyewe wa upande wa pili wa timu uliodraw nayo nao wamedraw. Kwa hiyo sasa tusifike mahali tukawa tunakasirika sana. Mimi najua inauma, inaumiza, lakini nataka niwaombe wanamichezo, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Yanga, tusiache kuja kusapoti timu zetu. Wapenzi wa Taifa Stars, tusiache kuja kusapoti Taifa Stars kwa matokeo yoyote. Na mpira unadunda, unaweza ukapoteza mechi hii ukapata matokeo kwenye mechi inayofuata. Sisi tuzisapoti timu zetu wakati wote, wakati wa ushindi na wakati wa draw na wakati wa kufungwa. Kwa pamoja tunaweza. Mimi naamini kwa kiwango ambacho Yanga wamekuonesha walipocheza kule Algeria, kwa kiwango ambacho Simba wamekionyesha hapa nyumbani, wanaweza kupata matokeo kwenye michezo ya kurudiana na hizo timu. Lolote linawezekana. Mwaka jana Yanga walifungwa hapa nyumbani, walipokwenda ugenini walikwenda kushinda. Sasa Watanzania, wana michezo wenzangu, tusisahau na tusikatishwe tamaa na matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida, akija unayapokea kama yalivyo, lakini unaendelea kusupport. Sisi tuendelee kufanya kazi yetu ya kuwa wachezaji namba 12, na hasa inapokuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, tuzishangilie timu zetu bila kujali, na sio tu wakati wa matokeo ya mwisho, hata wakati mchezo unaingia. Maanake wakati mwingine unakuta timu ikishafungwa tu watu wanavunjika moyo kabisa, wanalala. Tusiache, tusipoe. Ndio maana ya ule msemo wetu wa hatupoi hatuboi, tusipoe tusiboe mpaka mwisho. Kuna timu huwa zinafunga dakika 3 za mwisho inarudisha magoli matatu na inapata ushindi. Haya yote yanawezekana. Kwa hivyo mimi nataka kuwatia moyo, si walaumu, matokeo yanauma, lakini nataka kuwatia moyo sana wapenzi wote wa michezo, msiwe na wasiwasi. Haya matokeo tunaweza kucheza nayo na tukayabadilisha, timu zetu zikafanya vizuri.
Asante.
Katibu, umekuwa na wakati mzuri sana.
Usimzimie taa mwenzako.
Alikuwa anataka kumshutia.
Umekuwa na wakati mzuri sana, mara nyingi umekuwa ukipelekea kwa mama taarifa nzuri za ushindi. Pengine kwa jana ulipata wakati mgumu kiasi gani, kwa maana kumwambia mama matokeo yaliyotokea nje ya Tanzania, lakini leo pia namna gani utakuwa ugumu wako kumwambia? Ingawa anatazama, lakini kwako itakuwaje jinsi ya kumwambia?
Uzuri umesema mwenyewe, uzuri Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anaangalia hii michezo. Kwa hiyo yakitokea yakiwa mazuri anafurahi, yakisipokuwa mazuri
Anakuwa wa kwanza kupiga simu yeye.
anaumia. Kwa hiyo ni mwanamichezo. Uzuri ni kwamba anastahimili. Hata matokeo yakiwa tofauti hasemi kwamba goli la mama hakuna. Ananiambiaga tu, Msigwa, hakikisha unawatia moyo wachezaji ili wakirudi kwenye mchezo mwingine wacheze vizuri. Na ndio maana mara nyingi mmeniona timu ikifungwa na kwenda kwenye chumba cha mazoezi, chumba cha kubadilishia nguo, kwenda kuwatia moyo wachezaji kwamba msijali, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kuna mechi inayofuata, tukaze, tumeshawajua maadui, tutakwenda kucheza nao vizuri kwenye mechi inayofuata tupate matokeo. Kwa hiyo ni kweli Mheshimiwa Rais anaumia timu ikipoteza, lakini ni mwanamichezo, anastahimili na anaamini kwamba timu zinaweza kufanya kwenye michezo ya marudiano.
Asante.
Mheshimiwa, mimi naomba nikuulize swali la mwisho nisichoshe sana. Mimi naona Simba jana ametangaza kocha mkubwa miongoni mwa makocha watano ambao wanawagombea makocha bora wa Afrika. Hii inaleta taswira gani kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Mimi nafurahi sana timu zinapoleta makocha kutoka nje. Nafurahi kwa sababu hawa makocha wanatuongezea ujuzi kwenye soka letu. Tunapokuwa na makocha kutoka nchi mbalimbali, wachezaji wetu wanachanganya ujuzi wa makocha walioondoka na makocha wapya wanaokuja, wanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, nawapongeza Simba, nawapongeza Yanga, nawapongeza Azam, nawapongeza Singida, Timu zote ambazo zinaleta makocha kutoka nje tunaipenda hiyo, kama ambavyo tunakubaliana kwamba hata wachezaji wa kutoka nje ya nchi wanakuja kuongeza kitu kwenye thamani ya michezo yetu Tanzania, basi na makocha nao walimu wanapokuja wanakuja kuongeza kitu fulani, ni kitu kizuri. Lakini pia na sisi wa Tanzania tuendelee kufundisha makocha wetu wale wote ambao wanajifunza ualimu wa soka na michezo mingine, tusiache kuchukua ujuzi kutoka kwa hao wageni. Manake tuko katika kipindi ambacho nchi yetu inafanya vizuri sana, kwa mfano kwenye soka tunafanya vizuri sana. Kwa ni vizuri kwenye kipindi hiki tukanufaika zaidi. Wale wanaotaka kujifunza ukocha wajifunze mambo mengi, wale wanaotaka kupata mbinu nzuri za kucheza tunachanganya na wachezaji wa kutoka nje ya nchi. Huko tulikotoka hatukuwa na wachezaji wengi wa kutoka nje ya nchi kama sasa. Tuchanganye ili baadaye huko tuje tuzungumze makocha wazao wa ndani ya nchi ambao wanafundisha Taifa Stars, wanafundisha timu zetu kubwa na ndogo zote. Tuwe na wachezaji wengi kwenye timu ya taifa wazuri, kama ambavyo mmeona tumeanza, tumeonyesha wale waliokuja kwenye mechi mbili zilizopita za Taifa Stars, wale ni wachezaji wanacheza nje, wanakuwa wakija ndani wanaongeza ujuzi, na wachezaji wa ndani wasikasirike, tujifunze wenzetu wanakuja na vitu gani, tutengeneze tuwe na timu bora zaidi.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.